Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya mustalahi alhadith leo tutasoma taarifatun awwaliya, vielelezo vya mwanzo. Tutaanza na neno ilmul mustalahi. Tunaposema ilmul mustalahi, huwa ilmun bi usulin wa qawaida, nayo ni ilmu ya kuijua misingi ya hadithi na kanuni za hadithi. Yu'rafu biha, hujulikanwa kwa misingi hiyo na kanuni hizo, ahwalu sanadi wal matni, hali za sanadi na matni. Min haythu alqabulu wa raddu, kutokana na sura ya kukubalika na kukatalika. Namba mbili, maudhuuhu, maweko yake ilmu ya mustalah. Maudhuuhu, maweko yake, as-sanadu wal matnu, ni sanadi na matni. Min haythu alqabulu wa raddu, katika sura ya kukubalika na kukatalika. Namba tatu, thamaratuhu, matunda yake. Matunda ya ilmu ya mustalah, tamyizu sahihi min as-saqimi min al-ahadith, ni kuipambanua hadithi sahihi kutokana na hadithi dhaifu. Tamyizu sahihi min as-saqimi min al-ahadith, kuipambanua sahihi kutokana na saqimu miongoni mwa hadithi. Matunda ya ilmu hii ni kuijua hadithi sahihi na kuijua hadithi dhaifu. Tulitazame neno alhadithu. Alhadithu lughatan, neno hili katika lugha, aljadidu ni kitu kipya. Wayujma'u ala ahadith, na hujumuishwa neno hilo juu ya ahadith, yani mufradi yake inakuwa alhadith na jamu yake inakuwa ahadith. Ala khilafi alqiyasi, juu ya kinyume cha qiyasi cha kisarafu. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, neno alhadith wao wameliarifisha wakasema, ma udhifa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ile iliyoegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, au ni kile kilichoegemezwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, min qawli, kinachotokana na qaulin, au fi'lin, au kitendo, au takririn, au kukubali, au sifatin, au sifa. Ni kusema mtume sallallahu alayhi wasallam au kutenda au jambo likafanyika mbele yake, yeye akanyamaza kimya au akaliunga mkono, au sifa miongoni mwa sifa zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo ina maana ya alhadithi istilahan. Tulitazame neno alkhabaru. Alkhabaru lughatan, neno alkhabar katika lugha, annabau, lina maana ya annabau.
ikiwa maana yake ni hiyo hiyo al-khabar. Wa jam'uhu, na wingi wake utalitamka neno hilo kwa kusema akhbarun. Ikiwa ni mufrad utasema al-khabaru, na ikiwa ni jam'u utasema akhbarun. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi katika taarifu ya neno al-khabar, wao wakasema fihi thalathatu aqwal, ndani yake kuna kauli tatu. Wahia, nazo kauli hizo, kauli ya kwanza wanasema huwa muradifun lil hadith, al-khabar ni neno lenye maana moja na hadithi. Ai, wanachokikusudia anna maanahuma wahidun istilaha, ni kwamba maana zake ni moja kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Lakini kauli ya pili mughayirun lahu, ni ile yenye kutofautiana na maana ya hadithi. Ai, wanachokikusudia falhadithu, wao wanasema hadithi ma jaa anin nabii sallallahu alayhi wasallam, ni ile iliyokuja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal khabaru, na khabari ma jaa an ghairihi, ni ile iliyokuja kutoka kwa mwingine asiyekuwa mtume. Kwa hiyo wanawachuoni wa hadithi wao wanasema maana ya pili inatofautiana na maana ya hadithi. Yani maana ya pili ya neno al-khabar ni yenye kutofautiana na maana ya hadithi. Kauli ya tatu wanasema a'ammu minhu, neno al-khabari lina maana pana kuliko hadithi. Ai, wanachokikusudia wao falhadithu ma jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni ile ilokuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Wal khabaru ma jaa anhu au an ghairihi, na khabari ni ile iliyokuja kutoka kwake mtume sallallahu alaihi wasallam au kutoka kwa mwingine asiyekuwa mtume. Kwa hiyo utaona neno al-khabaru kwa kauli ya tatu a'ammu minhu lina maana pana zaidi kuliko hadithi. Neno hadithi limespecialize ni kile kilichopokelewa kutoka kwa mtume tu, lakini neno al-khabaru limetawasaa, yaweza ikawa ni kutoka kwa mtume, lakini vile vile inawezekana ikawa ni kutoka kwa mtu mwingine asiyekuwa mtume. Tulitazame neno al-atharu. Al-atharu lughatan, neno al-athar katika lugha baqiyatu shay, ni alama ya kitu. Mathalan, umekanyaga kwenye udongo au mchanga, kisha ukanyanyua unyayo wake, alama iliyobaki pale ndiyo inaitwa athar. Kwa hiyo al-atharu lughatan, neno athar katika lugha baqiyatu shay ni alama ya kitu. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, sio wanawachuoni wa usulul fiqh. Kama nilisema hiyo nitakuwa niliteleza. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, fihi qaulani, wao wanasema ndani yake kuna kauli mbili. Huma, nazo hizo kauli mbili, kauli ya kwanza huwa muradifun lil hadithi, ni ile yenye maana moja na hadithi. Ai, wanachokikusudia wao anna maanahuma, ni kwamba maana zake wahidun, ni moja, istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Kwa hiyo ukisema al-atharu maana yake pia ni hadithi, maana zake ni moja. Kauli ya pili mughayyirun lahu, ni ile inayotofautiana na hadithi. Ukisema al-atharu pia yawezekana kikawa kinachokusudiwa isiwe hadithi, kwa sababu maana ya kauli ya pili mughayyirun lahu ni ile yenye kutofautiana na hadithi.
Wa huwa ma udhifa ila sahabati watabiina, nacho ni kile kilichoegemezwa kwa sahaba na tabiina, min aqwali au af'ali, miongoni mwa kauli au matendo. Kauli aliyoitamka sahaba inaitwa athar, kitendo alichokifanya sahaba kinaitwa athar. Hii ni kauli ya pili. Al-isnadu, tulitazame neno al-isnadu. Neno hili lahu maana yani, lina maana mbili. Maana ya kwanza, azul hadithi ila qailihi musnada, ni kuiegemeza hadithi kwa msemaji wake hali ya kuwa ni yenye sanadi. Pakitamkwa al-isnadu, maana ya kwanza azul hadithi ila qailihi musnadan, ni kuiegemeza hadithi kwa msemaji wake hali ya kuwa ni yenye sanadi. Lakini maana ya pili, silsilatu rijali almusilatu lilmatni, ni ule muunganiko wa wapokezi wa hadithi wenye kufikisha kwenye matini. Huyu kapokea kutoka kwa yule, yule kapokea kutoka kwa yule, yule kapokea kutoka kwa yule, mpaka wanafika kule kwenye matini yenyewe, kwenye maneno ya mtume yenyewe kule. Kwa hiyo pakitamkwa al-isnadu, maana yake silsilatu rijali ni muunganiko wa wapokezi wa hadithi, almusilatu lilmatni, wenye kufikisha kwenye matini, ni ile cheni ile. Wa huwa bihadha almaana, nalo neno hili alisnadi kwa maana hii muradifun lisanadi, lina maana moja na sanadi. Pakitamkwa alisnadu, basi ndiyo sanadi hiyo hiyo, ndio pamekusudiwa sanadi. Na nane, as-sanadu, tulitazame neno as-sanadu. As-sanadu lughatan, neno sanad katika lugha, almu'tamadu ni kitu chenye kutegemewa. Wasumia kadhalika, na imeitwa hivyo hadithi, lianna alhaditha yastanidu ilaihi, kwa kuwa hadithi inaichegemea sanadi, wa ya'tamidu, kwa kuwa hadithi inaichegemea sanadi, wa ya'tamidu alaihi, na sanadi na yenyewe inaichegemea hadithi. Ni vitu vinavyotegemeana hivi. Hadithi inaichegemea sanadi na sanadi inaichegemea hadithi, ndio maana ikaitwa as-sanadu. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, pakitamkwa neno as-sanad, maana yake silsilatu rijali almusilatu lilmatni, ni ule muunganiko wa wapokezi wa hadithi wenye kufikisha kwenye matini. Namba 9, almatnu. Tulitazame hili neno almatnu katika lugha. Almatnu lughatan, neno almatnu katika lugha, ma saluba wartafaa min al-ardhi, ni kitu kilicho kigumu na kikanyanyuka katika ardhi, mfano wa kichuguu kilivyonyanyuka katika ardhi. Lakini tukitazama istilahan, kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, wao wameliarifisha neno almatin wakasema ma yantahi ilaihi sanadu min alkalam, ni kile kitu ambacho inakomea kwake sanadi kutokana na maneno. Inakomea mahala panapokomea sanadi. Sasa kile kilicho juu yake pale, yale maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo yanaitwa almatinu. Namba 10, tutazame almusnadu. Neno hili almusnadu bifathi nuni, kwa kuitia fatha ile nuni. Tukilitazama neno almusnadu lughatan, musnad katika lugha ismu maf'ul. Kwanza unatakiwa ujue ni jina la chenye kutendwa. Min asnada shay'a ilaihi, linalotokana na kitendo aliegemeza kitu kwake. Bimaana, ikiwa na ya maana Azahu wa nasabahu ilaihi, alikiegemeza na akakinasibisha kwake. Hayo ni matumizi ya kilugha. Wastilahan, na kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi, neno almusnadu lahu thalathatu maani, lina maana tatu. Maana ya kwanza, kullu kitabin jumia fihi marwiyatu kulli sahabiyi ala hidda, ni kila kitabu ambacho zimekusanywa ndani yake riwaya za kila sahaba kwa uangalifu. Maana ya kwanza pakitamkwa almusnadu, maana ya kwanza kullu kitabin, ni kila kitabu, jumia fihi marwiyatu kulli sahabiyi, kumekusanywa ndani yake riwaya za kila sahaba ala hidda, kwa uangalifu. Lakini maana ya pili pakitamkwa almusnadu, alhadithu almarfu'u almuttasilu sanada, ni hadithi ambayo imepata daraja ya marfuu yenye kuungana sanadi, na huko mbele tutaziona hadithi ambazo ni marfuu. Kwa hiyo maana ya pili pakitamkwa almusnadu, kinachokusudiwa alhadithu almarfu'u almuttasilu sanada, ni hadithi yenye daraja ya marfuu yenye kuungana sanadi. Na usije ukasema almarfuu ni hadithi iliyotiwa dhume kwa sababu mnasoma nahau kazani hivyo. Almarfuu kwa wanawachuoni wa hadithi ni kitu kingine kabisa. Sawa sawa, eh? Lakini tukiitazama maana ya tatu ya neno almusnadu, an yurada bihi as-sanadu, ni kukusudiwa kwa neno hilo sanad. Pakitamkwa almusnadu, kinachokusudiwa pale ni as-sanadu. Kwa hiyo an yurada bihi sanadu ni kukusudiwa kwa neno hilo as-sanadu. Fayakunu bihadha almaana masdara mimia, basi linakuwa kwa maana hii ni masdari mimia. Namba 11, almusnidu bikasri nuni, kwa kuitia kasra nuni. Neno almusnidu huwa man yarwi alhaditha bisanadihi, naye ni yule mtu ambaye anapokea hadithi kwa sanadi yake yeye mwenyewe. Sawaun akana indahu ilmun bihi, ni mamoja imekuweko kwake yeye elimu ya kuijua hadithi hiyo. Am laisa lahu illa mujarradu riwaya, au hana ilmu ya kuijua hadithi hiyo isipokuwa ni kupokea tu, huyo anaitwa almusnidu. Namba 12, tumtazame almuhaddithu. Almuhaddithu huwa man yashtaghilu biilmi alhadithi, naye ni yule anayejishughulisha na ilmu ya hadithi, riwayatan wa dirayatan, kwa kuzipokea na kuzijua. Maana kuna mtu mwingine anajishughulisha na riwaya ya hadithi kupokea tu pasina kuzijua, lakini huyu ni yule ambaye anajishughulisha na riwaya ya hadithi kwa kuzipokea na kuzijua. Wayattali'u ala kathiri min riwayati, na anazitokezea riwaya nyingi. Wayattali'u ala kathiri min riwayati, na anazitokezea nyingi miongoni mwa riwaya. Wa ahwali ruwatiha, na hali za wapokezi wake. Yeye anazijua riwaya nyingi na anazijua hali za wapokezi wa hizo riwaya. Huyu ndiyo anaitwa almuhaddithu. Tuko pamoja eh? Turudie kumtazama huyu. Namba 12, almuhaddithu. Almuhaddithu ni mtu gani? Huwa man yashtaghilu biilmi alhadithi riwayatan wa dirayatan, naye ni yule ambaye anajishughulisha na ilmu ya hadithi kwa kuzipokea na kuzijua vyema. Wayattali'u ala kathiri min riwayati, na anakuwa amezitokezea riwaya nyingi. Wa ahwali ruwatiha, na hali za wapokezi wake. Namba 13, tumtazame alhafidhu. Alhafidhu ni mtu gani? Fihi qaulani, ndani yake pana kauli mbili. Kauli ya kwanza, muradifun lilmuhaddithi, Inda kathiri min almuhaddithin, ni ile yenye maana moja na muhadithi kwa wanawachuoni wengi wa hadithi. Yani wanawachuoni wengi wa hadithi, ukitaja alhafidhu ndio wanajua ni yule yule almuhaddithu. Hiyo ni kauli ya kwanza. Lakini kauli ya pili, waqila, na imesemwa huwa arfa'u darajatun min almuhaddithi, naye ni yule mwenye daraja kubwa zaidi kuliko muhaddithi. Yani alhafidhu anakuwa na daraja kubwa kuliko muhaddithu kwa kauli ya pili. Bihaithu yakunu ma ya'rifuhu fi kulli tabaqatin, kwa namna ambayo anakuwa yale anayoyajua katika kila tabaka miongoni mwa hizo tabaka za hadithi, akthara mimma yajhaluhu, ni zaidi kuliko yale asiyoyajua. Yale anayoyajua ni mengi mno kuliko yale asiyoyajua katika kila tabaka ya hadithi. Huyo ndio anaitwa alhafidhu. Namba 14, alhakimu. Alhakimu ni mtu gani? Huwa man ahata ilman bijami'i alahadith, naye ni yule ambaye ameizunguka ilmu ya hadithi zote, hatta la yafutuhu minha illa liyasir, mpaka havimpiti miongoni mwa hivyo vilivyoko katika ilmu ya hadithi isipokuwa vitu vichache sana. Wa hadha ala ra'yi baadhi ahli alilmi, na kauli hii ni juu ya rai ya baadhi ya watu wenye ilmu. Leo sanaktafi bihadhihi alqadar, tutatosheka na kiwango hicho, na kesho Allah akituwafikia tutasoma alkhabaru wa fihi thalathatu fusul. Tusome faslu ya kwanza, taqsimu alkhabar binisbati liusulihi ilaina wa fihi mabahathan. Kisha tukipata fursa tutaendelea alfaslu thani, taqsimatu khabari alahadi wa fihi mabahathan. Kisha tutaendelea faslu ya tatu, khabaru alahad almushtarak baina almaqbul walmardud wa fihi mabahathan. Lakini tutaanza na hii ya kwanza, alfaslu alawwal, taqsimu alkhabar binisbati liusulihi ilaina, ndio tutaanza nayo kesho Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia. Lakini tunatoa wito kwa wale ambao wanahitaji kuhudhuria live darsa hii, tunawakaribisha. Darsa hii inapatikana hapa hapa jijini Mwanza, mjini kati, mtaa wa Unguja, maeneo ya Mbugani, soko jipya, nyuma ya majengo ya BAKWATA mkoa. Darsa zinafanyika kila siku baada salati al-asri mpaka wakati wa magharibi, isipokuwa siku ya Ijumaa hakuna darsa kwa sababu ya dua, na siku ya Jumamosi jioni hakuna darsa kwa sababu ya dua, isipokuwa Jumapili darsa linaendelea kama kawaida. Ni siku mbili tu hakuna darsa, Ijumaa na Jumamosi. Inshallah, kwa wale ambao wanapendelea kujifunza tunawakaribisha. Tunasoma lugha hapa, tunasoma nahau, pia tunasoma usulul fiqhi, mustalahul hadithi kama hivi, tunasoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunasoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa darasa hii, lakini pia wanufaishe Waislamu wote. Wallahu waliyu tawfiqi, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.